Warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Rayvanny ameweza kuweka wazi thamani ya koti ambalo ameweza kulinunua. Ili koti bwana ni koti fulani hivi la Kinyamwezi ambapo naona ni Louis Vuitton, ambapo tunaona yeye mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuweka thamani ya bei ya koti ambalo ameweza kulinunua Rayvanny. Sasa kupitia akaunti ya Instagram kuna shabiki mmoja akaandika Rayvanny na koti la Louis Vuitton lenye thamani ya zaidi ya milioni 63, mziki unalipa, ambapo tunaona ameweza kuweka thamani ya pesa hiyo kupitia akaunti yake ya Instagram na akionyesha ni kiasi gani ambacho ameweza kununua. Sasa ameweza kununua kupitia euro na kwa kweli ni pesa ndefu sana, na ukiangalia ni koti ambalo Rayvanny mwenyewe ameweza kuliweka wazi. Sasa unajua hizi ni kusema kwamba ni kufuru, kwa sababu unajua wasanii huwa wanapenda sana kujibrand na pia wengi wanapenda kuvaa vitu ambavyo vina gharama kubwa. Rayvanny anasifika pia na ni miongoni mwa wasanii ambao wanavaa vitu vyenye gharama kubwa sana, na katika watu ambao wanatumia pesa nyingi sana katika kuvaa, huwezi kumwacha mbali Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambao wanafuatiliwa kwa karibu zaidi. Sasa maoni ya mashabiki ambao waliweza kuona hii kitu waliweza kumiminika na kuweza kutoa maoni yao. Mmoja akasema, alafu unakuta kuna ndugu zake wanashindia ugali chumvi, wasanii wana maigizo, elewa neno msanii, yani elewa neno msanii, au sio? Maanake ni mtu wa maigizo maigizo. Mwingine anasema kwamba alafu kwenye kasino wanagombania milioni 2 Tanzania. Mwingine akiumwa tutamchangia sisi bukubuku zetu. Mwingine sema tunarudi pale kwenye swala la afya ya akili. Mwingine akaandika da, sema ni mwanangu siwezi ongea kitu. Mwingine sema hawezi nunua hilo koti ili hali bado kuna mambo mengi ya muhimu anayafuatilia. Milioni 63 kwenye ushenzi kama huo haiwezekani, au sio? Mwingine sema hata huyo hata avae nguo ya bilioni Mnyakyusa Mnyakyusa tu, au sio? Yes. Mwingine anasema kwamba alafu mimi hapa sina hela ya kodi 70,000 tu. Maanake huyu alikuwa naomba hela ya kodi shilingi 70,000 tu. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.